Sio gonjwa la ajabu, ni ugonjwa wa kawaida ambao ni hatari, na katibu mkuu atafafanua vizuri. Kwa hiyo tusije tukawaogopesha wananchi wakaona ni gonjwa la ajabu sana. Ni gonjwa la hatari ambalo linatokana na tunasema una vinasaba, mfumo wa damu na vinasaba.
Vinasaba.
Kwa katibu mkuu labda ata clarify ili kuwaondoa hofu wa Tanzania, na ni ugonjwa ambao hauambukizi kwa kweli. Yeah.
Alivyosema, ugonjwa wa hemofilia ni ugonjwa ambao mtu anaupata kwa kupitia njia ya kurithi. Ni ugonjwa wa vinasaba, ni kama ugonjwa wa sickle cell. Kwa hiyo ile title ambayo gazeti la Nipashe imeweka leo inatoa picha ni kama vile ni kitu kipya kabisa kilikuwa kijawahi kuwepo, wakati ni ugonjwa ambao tumekuwa nao katika jamii yetu, lakini tunazidi kuona watu wengi zaidi kwa jinsi wanavyokuja katika kupata huduma za afya. Na hii inatakiwa sasa kufanyiwa mikakati maalum. Ndiyo maana kunakuwa na siku maalum katika dunia kwa sababu watu wana mahitaji maalum. Ugonjwa wa hemofilia ni shida katika damu kuganda pale ambapo mishipa inakuwa ngozi au mishipa inakuwa imepata kuumia. Kwa watu hawa, badala labda damu kuganda katika dakika moja, inaweza ikachukua dakika 10, dakika 15, wakati mwingine isigande kabisa. Hasa mtu yeyote yule mnafahamu ambaye damu yake haigandi itaendelea kutoka, eventually anaweza kaishia kupoteza maisha yake. Kwa la msingi ni kwamba katika utaratibu wetu wa kutoa huduma tunatoa taarifa kwa wazazi wenye watoto wa namna hii au watu wanaougua magonjwa ya namna hii kuwa karibu na mahali pa kutolea huduma za afya, ili shida zinapojitokeza basi vile ambavyo vimo katika miili yao kwa asili viweze kuongezwa ili damu iweze kufanya kazi kama damu za watu wengine ambao wana shida kama hii inavyoweza kufanyika. Sasa jinsi watu wanavyozidi kuwa wengi na kama upatikanaji wetu wa damu, hii uchangaji wetu wa hiari unakuwa ni kidogo, ina maana kwamba tutakuwa na changamoto kubwa zaidi namna ya kuwahudumia watu wale. Lakini sio ugonjwa ambao ni unatakiwa sasa kupewa
Kupewa msisitizo wao.
msisitizo kama vile ni kitu kipi ambacho hakijawahi kuwepo. Kwa mfano gazeti jinsi lilivyoandika inaonekana kama sasa tunaanza kushughulika na kitu ambacho kinahitaji mikakati upya kabisa katika kushughulikia. Nilihitaji tu kuliweka hili vizuri, kuwaeleza kwamba tuna wataalamu wa kutosha katika nchi yetu wanaweza kushughulikia shida hii. Vile vile tuna njia kama afua za kuweza kuwasaidia watu ambao wanaweza kuwa wameathirika kwa namna moja au nyingine wanapokuwa wamepata changamoto kama hizi kupitia kwa damu pamoja na mazao ya damu ambayo inakuwa imetolewa kwa hiari kutoka kwa watu ambao hawana shida ya ugonjwa kama wa namna hii. Nilifikiri hilo tuliweke vizuri.